Nataka tukaendelee katika hali ya ndoto, kwa sababu wiki iliyokwisha tuliangalia na tukaona ya kwamba Mungu huwa anaongea kupitia ndoto, na tukaona ya kwamba kuna maonyo Mungu huwa anaonya watu kama vile alivyomuonya Farao katika kile kitabu cha Mwanzo ya 41, na vile vile kuna watu wengine huwa wanaota Mungu akiwaonyesha hatima zao kama vile Josefu alivyoota na akaona hatima yake vile ilivyo, kwa sababu alivyoota Josefu alikuwa anaona hatima yake kwa ndoto. Na ndoto ziko tofauti, na siku hii ya leo sitaki nichukue muda wako mwingi, nataka tukaweze kuingia katika neno la siku ya leo ama katika ndoto ya siku ya leo, tukaweze kujua kwamba utakapoota ndoto ya maandiko haya ambayo nataka nikusomee hapa, utakapokuwa umelala usiku na ukaone haya maandiko kwa ndoto, Mungu anataka kukunenea nini? Wakati mwingi tunapopitia matatizo na tunapopitia changamoto, huwa tunaona kama Mungu ametusahau. Lakini kama vile Biblia husema ya kwamba mwanamke anaweza akamsahau na mtoto aliyemzaa, lakini Mungu hawezi akamsahau, ama Mungu hawezi akakusahau wewe. Hivi ndivyo neno la Mungu lilivyo, na neno la Mungu ni kweli. Sijui saa hii uko wapi, sijui ninakunenea unapokea neno hili ukiwa wapi, na sijui hali yako vile ilivyo kwa wakati huu, lakini nimekuja nikutie moyo. Maybe huwa unakaa unaota, pengine si mara ya kwanza, pengine ni mara ya kwanza hukushughulika, pengine ukaota mara ya pili hukushughulika. Mungu anataka kukuambiaje kutokana na hiyo hali ambayo uko nayo? Unataka kuniambia Mungu haelewi kuna hali ambazo unazipitia? Mungu anaelewa na anajua, na ili akwambie yuko pamoja na wewe katika hali hiyo, na ili akwambie anapanga kukuinua, basi huenda amekuwa akikuotesha ndoto. Na leo nataka tukaweze kuangalia hiyo. Nataka tukaweze kuangalia ukiota na haya maandiko, Mungu anataka kukuambia nini, ama Mungu anakuambiaje? Siwezi nikaongea mambo haya kama Roho wa Bwana hajanipa nafasi ama hajaniruhusu. Na kwa hiyo unapoona nikiongea mambo haya, ni vile ninasikia mwelekeo wa Roho Mtakatifu wa Mungu ili nikusaidie, ili usaidike. Usikae tu hapo unalia, usikae tu hapo unaomba, na kumbe Mungu already ashajibu maombi yako, lakini huelewi. Usikae tu hapo unaomboleza kana kwamba hauna msaada wowote, na kumbe Mungu anaandaa kwa wakati wake akutumie msaada. Na hayo maandiko ambayo ninaongea juu yake yako katika kitabu cha Mitume 3 na mstari wake ni wa 6. Ukiota ndoto na hili neno, wacha nilisome, linasema hivi: lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Na ningependa uniandikie tu ujumbe, uniambie kama huwa unaota na haya maandiko. Na unapoota na maandiko haya, Mungu anakuambia nini? Okay, wacha turudi pale nyuma kidogo. Tuone ya kwamba tukisoma mstari wa pili, neno la Mungu linasema ya kwamba na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliwaomba apewe sadaka. Na Petro akasema, Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Okay, mstari wa 6 pale sasa ndoto iko. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakatambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Mpendwa, sijui uko wapi, na ninarudiaga sana hiyo kwa sababu sijui, lakini unapoota ama utakapoota na hili andiko, utafsiri wake ni huu. Sijui kama uko tayari nikwambie utafsiri wa hii ndoto. Utafsiri wake ndio huu: Mungu amekukumbuka. Umelia sana, umehangaika sana, umeteseka sana, lakini wakati wako wa kukumbukwa na kupanguzwa machozi umefika. Neno la Mungu linasema ya kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa ni mlemavu, alikuwa ni kiwete. Na ukisikia kiwete, neno la Mungu likiongea mambo ya mtu kiwete, linamaanisha mtu huyo alikuwa ni mlemavu. Kwa hiyo hangeweza kutembea. Ulemavu wake ulikuwa uko katika miguu yake, na alikuwa anabebwa na watu, anapelekwa katika lango nzuri, mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ashinde pale akiomba sadaka. Lakini siku moja Petro na Yohana wakawa wameenda katika masaa ya kusali, wakampata mahali pale katika lile lango, na neno linasema ya kwamba akitarajia ya kwamba atapata kitu kutoka kwao, Petro akamkazia macho, akamwambia, fedha hatuna, dhahabu hatuna, lakini kile tuko nacho ndicho tutakachokupatia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka na uende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakapoota hii ndoto na haya maandiko, uone ya kwamba kwa ndoto umeota ukiambiwa simama uende, hiyo ni njia ya kukuonyesha ya kwamba ulemavu wako umekwisha, shida zako zimekwisha, Mungu anashughulika. Hiyo ni njia ya kukuambia usilie tena, kwa sababu Baba anashughulika na hilo tatizo, na kwa muda usio mrefu Mungu atafanya usimame tena. Watu walishangaa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba Petro alimshika mkono akamuinua, akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Vifundo vile ambavyo vilikuwa haviwezi vikamfanya akatembea, vikatiwa nguvu na akasimama. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda kumsifu Mungu, wakatambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa ameketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa na ushangao. Watu waliokujua Wewe ni yule mama watu waliokujua. Unajua Mungu anapofanya mambo huwa hatangazi, na Mungu atakapokukujilia hataambia watu, lakini walikuzoea yule mama wa hali hii, yule mama wa hali hii, yule mzee wa hali hii. Huyu alikuwa anaitwa yule mzee mlemavu. Lakini Petro kumbe na Yohana walikuwa wamebeba muujiza wa yule mzee. Na ndiyo manake nimekuja hapa nikuambie, utakapoota na haya maandiko, mshangilie Mungu, mfurahie Mungu, mshukuru Mungu kwa lugha yoyote ile utakayoweza kumshukuru Mungu nayo. Hata ukiweza omba, ushinde ukiomba, ukimshukuru Mungu, kwa sababu Mungu amekukumbuka, kwa sababu Mungu anajiandaa kukuondolea aibu. Aibu zilimtoka huyu mtu, eti watu waliona na walijua ni yule alikuwa anakaa pale. Watu watakuwa wanasema huyu ni yule Joel tulijua, ambaye alikuwa anafungiwa nyumba, ambaye alikuwa anafukuzwa na landlord hata kama hajajipanga, ambaye alikuwa akiambia landlord angojee pesa, landlord hasikii. Huyu ni yule mzee ambaye alikuwa anapitia changamoto hizi. Sasa ndiye huyo ambaye tunamuona analiendesha ligari kubwa, amebarikiwa na huduma kubwa, amekuwa mtu ambaye anatembea mataifa. Mpendwa, hili andiko utakapoota nalo hili, bado niko kwa ndoto, sijaondoka. Nitaondoka nikisikia Roho wa Mungu sasa amemalizana na mimi mambo ya ndoto. Utakapoota usiku na hili andiko likikuambia simama na uende, ujue si yule kiwete wa Biblia, ni wewe. Na ulemavu wako kuanzia dakika hiyo umekufika mwisho. Ulemavu wako wa pesa, ulemavu wako wa kazi, ulemavu wako wa maisha, ulemavu wako wa hiyo ndoa yako, ulemavu wako wa kutopata watoto, ujue ya kwamba umefika mwisho na Bwana anafungua chapter ingine ya maisha yako. Watu watakuona washindwe, na huyu ni yule tuliyemjua ambaye amekaa kwa ndoa bila mtoto, na huyu ni yule tulijua amekaa katika maisha ya kukopa, hata kwa duka ya fulani amejaza deni, hata kwa chemist ya mama fulani amejaza deni kwa sababu ya hali za watoto wake. Watu watakuja kupatwa na mshangao kwa sababu ya vile ambavyo Bwana atakavyofanya na maisha yako. Kwa hiyo usikae tu ukilia. Kama Mungu amekunenea kupitia hii ndoto ya haya maandiko, usikae hapo ukihuzunika, hata kama bado mambo hayajakuwa, lakini ni vizuri ukaweze kuelewa ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo yanayofanyika na ni process ambayo haijakamilika. Utakuwa mtu mwingine, si kama vile walivyokujua. Na ni mimi ninakwambia nikiwa nimeketi katika haya madhabahu, utakuwa mtu mwingine kwa sababu Mungu atabadilisha stori yako, kwa sababu Mungu atabadilisha maisha yako, kwa sababu Mungu atabadilisha jina lako. Ulikuwa unakopa, sasa utakuwa wao ndio wanakukopa. Ulikuwa hauna maana, lakini sasa utakuwa mtu ambaye ana maana kwao. Ulikuwa hupigiwi simu, sasa watakuwa wanakuitisha namba za simu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekutoa katika hali ile ya ulemavu na Mungu amekuinua. Kama umeiona kwa ndoto, ipokee na umwambie Bwana thank you, kwa sababu ulemavu wangu wa muda mrefu umefika mwisho. Sijui kama ninaongea na mtu. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ulemavu wa muda mrefu ulionishinda, uliofanya nichekwe, uliofanya nidharauliwe, uliofanya nisinyangwe, ulemavu huu kwa muda mrefu umefika mwisho. Kwa sababu hapo hapo ulipootea hiyo ndoto, ujue mambo yako sasa kuanzia dakika hiyo yameanza. Process zimeanza. Ni kama vile unapelekaga form za kazi ama form, sababu kama kule tulikuwa tunapeleka form za visa ama zile za passport, unapelekaga form na process inaanza. Kwa hiyo wakati Mungu amekupa hii ndoto, ya haya maandiko. Oh God, thank you. Thank you. Wakati Mungu amekupa hili neno kwa ndoto ukaliona kabisa hili, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Jua ya kwamba wewe kusimama kwako kuko karibu kama mlangoni. Ukiamka tu mahali utaamuka na usikie kweli Mungu amekunenea kwa ndoto na haya maandiko, mahali utakapokuwa. Usiangalie asubuhi huna chai, usiangalie huna pesa kwa mfuko, usiangalie zile nyumba hata landlord amefunga jana. Usiangalie mambo hayo, mshukuru Mungu. Usikumbuke ile shida ya jana, usikumbuke zile hali unazozipitia, mshukuru Mungu. Mwambie Jehova ni thank you kwa sababu Baba umenikumbuka. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu Bwana unanibadilishia historia yangu. Mwambie Jehova ni asante kwa sababu unanipeleka katika kiwango kingine. Huwezi ota na maandiko haya na ukae the same. Hauwezi, Mungu hawezi kukupea hii ndoto na ukae vile ulivyokuwa. Maisha yako ni mpaka yabadilike kwa jina la Yesu. Maisha yako ni mpaka Bwana ayabadilishe kwa jina la Yesu Kristo. Mtu maisha yake yalibadilika, na kama maisha yake yalibadilika, hata yako Bwana atayabadilisha. Utakuwa mtu mwingine. Hadithi yako, stori yako itabadilika. Watu watakuwa wanakuona wanasema ni yule mama, ndio ni yule mtu. Sasa wanatamani kukujoin. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tunaendelea na kadiri ya vile Roho wa Bwana atakavyokuwa ananisaidia kukupatia ufunuo wa ndoto, nitakupatia. Lakini ile sijapewa, sitaiongea kuihusu. Kiniona nimekuja hapa, nimekuja kwa sababu ya ile direction nimepewa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo Bwana akubariki. Na ukiota na haya maandiko kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 na mstari wa 6 kuendelea hivyo mpaka 8 na 10, simama na umshukuru Mungu. Na mimi ninakwambia, ikiwezekana, simamisha dhabihu ya chochote kile utakachokuwa nacho. Neno huwa linasema kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nafikiri Mungu hawezi akakuitisha kile ambacho huna. Kwa hivyo hicho utakachopeleka mbele za Bwana kama dhabihu ya kusimamisha kwa sababu ya haya mambo Mungu anataka kuyafanya juu ya maisha yako, Mungu ataipokea na utakuwa mtu ambaye amebarikiwa. Kwa hivyo Bwana akubariki. Ukiweza subscribe, ukisikia ujumbe umekubariki, share kwa mtu mwingine, na ukibarikiwa, ukitaka kuwa baraka kwangu, join hii ministry hapo kwa YouTube channel, utaona mahali kumeandikwa join, una join tu, na vile vile kuna hapo kuna thanks, unabofya hiyo na unashukuru, na kile Mungu atakusaidia, na mimi unisaidie ili niwe ninakuletea jumbe kama hizi na kwa wakati ufaao. Bwana akubariki sana na ninakupenda kwa jina la Yesu. Utasimama tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen.